Niendelee kusonga mbele hasa katika duru hizi za mikutano ya Maisha Hatimaye. Na sasa nielekee kule Shinyanga. Siku 21 za mahubiri ya Maisha Hatimaye yaliyokuwa yanaruka moja kwa moja kutoka jijini Mbeya yamegusa na kubariki roho za watu mbalimbali wilayani Kahama mkoani Shinyanga. Mwanahabari wetu ametuandalia habari hii.
Ningependa kushauri endelea kupitia Morning Star TV, Star Radio, pia na zile redio mwenza ambazo zinaendelea kurusha matangazo.
Umehangaika kutafuta furaha yako, inapatikana.
Ni mwendelezo Maisha Hatimaye hapa wilayani Kahama, na hapa ni katika kanisa la Adventista Sabato Kahama, na hapa sana ujana sasa na mmoja wazee wa kanisa hili hapa kuhusiana na mwendelezo Maisha Hatimaye hapa Kahama, ambapo ni kituo cha kwanza kabisa imetembelea kwa siku ya leo.
Mimi naitwa Fred Kotek, ni mzee wa kanisa la Kahama mjini.
Pengine unazungumzia kuhusiana sasa na Maisha Hatimaye ya mwaka huu 2018 ambayo mnatazama moja kwa moja kutoka jijini Mbeya.
Kwa kweli tunabarikiwa sana. Kwa kweli kila mahubiri yana mguso wake. Kwa hiyo haya yanatugusa kama yale yaliyotugusa pia.
Namwambia ni sasa msikilizaji wa Morning Star Radio kuhusiana na mahubiri ya Maisha Hatimaye.
Ninachomwambia ni kwamba aendelee kufuatilia kwa sababu tunabarikiwa na mafundisho ya ujasiriamali, lakini tuna mafundisho ya ndoa ambayo ni kliniki ya ndoa, lakini pia na mafundisho makuu.
Naitwa Evodia Leonard. Mahubiri haya ni mazuri sana, yameweza kutubariki sana.
Pengine mshauri ni sasa mshiriki kuhusiana na mahubiri ya Maisha Hatimaye.
Namshauri aendelee tu kuhudhuria kila siku ili aweze kuendelea kusikiliza masomo yaliyobaki.
Nini ambacho umejivunia kutoka Maisha Hatimaye?
Nimejivunia kwa sababu wakiwa wanahubiri hapa tunabarikiwa na tunajifunza masomo mengi ya ndoa, hususani sisi kama wanawake tumebarikiwa sana.
Ni mwendelezo sasa mahubiri ya Maisha Hatimaye ambao sasa naruka kutoka pale jijini Mbeya, na hapa ni kanisa la Adventista Sabato Kahama. Na mhubiri mkuu wa Maisha Hatimaye kwa mwaka 2018 ni makamu mwenyekiti wa kanisa la Adventista Sabato ambaye ni Geoffrey Mbwana, na ataendelea kutembea katika makanisa mbalimbali ya Adventista Sabato hapa wilayani Kahama. Ni kituo cha pili katika wilaya ya Kahama, hususani katika Maisha ya Hatimaye, ambapo ni katika eneo la Phantom lililopo katika kata ya Nyasubi. Sasa nahojiana na baadhi ya watu jinsi wanavyobarikiwa kuhusiana na Maisha Hatimaye.
Kwa majina naitwa Elikana Shadrack Ngelela, niko katika maeneo haya ya Nyasubi, lakini napenda kuhudhuria katika kituo hiki cha Phantom ambapo mahubiri haya yanaendelea kurushwa moja kwa moja kabisa kutoka kule Mbeya. Tunabarikiwa sana.
Unamwambia nini sasa msikilizaji wa Morning Star Radio kuhusiana na Maisha Hatimaye?
Ni kwamba tunaendelea kubarikiwa sana. Masomo haya, kuna masomo yamepita ya ujasiriamali, kuna somo la kaya na familia, ndoa.
Kwa majina naitwa Veronica Maarifa. Katika mahubiri haya ya Maisha Hatimaye yananibariki sana kwa sababu somo la ndoa linatufundisha jinsi ya kuimarisha ndoa zetu, na hatimaye mahubiri tena yanatufundisha jinsi ya kukaa sawa katika maisha yajayo katika ufalme wa Mungu.
Umehangaika kutafuta furaha yako.
Na hapa sasa ni kituo cha tatu kilicho katika kata ya Malunga. Na hapa sasa nahojiana na baadhi ya waumini pamoja na watu waliohudhuria katika Maisha Hatimaye katika kituo hiki cha tatu kilichopo Malunga. Kwa majina,
Naitwa Mwinjilisti Edward Malingo, mwinjilisti katika kanisa la Temeke, lakini nimebahatika kuwa katika mji huu wa Kahama nikitokea kule Moshi kanisa la Kaliwa, na nimefika katika kituo hiki cha Malunga ambalo ni kanisa ambalo nimekuwa nikihudhuria ibada mara kwa mara.
ni kitu gani ambacho kimebariki katika Maisha Hatimaye?
Katika Maisha Hatimaye, kwanza nimebarikiwa sana na jinsi program zilivyopangiliwa kuanzia somo la ujasiriamali, somo la ndoa pamoja na mahubiri makuu kupitia Pastor Mbwana. Watu wanabarikiwa kwa sababu ni watu wengi wanapita hapa barabarani na wanapata kusikia habari njema, hivyo nabarikiwa sana.
Kwa jina naitwa Felista Charles. Namshukuru Mungu kwa Maisha Hatimaye, tunabarikiwa sana katika kituo cha Malunga.
Vipi kuhusiana sasa na ushawishi kwa watu wengine kuhudhuria katika Maisha Hatimaye?
Tunajaribu kuwashawishi wanahudhuria, japo kwa kiasi wanahudhuria.
Tutashindaje hukumu?
Ni Katika kituo cha nne katika kanisa la Wasabato Nyahanga hapa wilayani Kahama mkoani Shinyanga. Na hapa sasa nahojiana na baadhi tu ya waumini kuhusiana na jinsi mahubiri ya Maisha Hatimaye yanavyowabariki.
Kwa majina naitwa Helen Ruben Gakome, ni mshiriki wa kanisa la Nyahanga Kahama. Maisha Hatimaye yameweza kutuokoa kiroho, kwa kweli yanatubariki sana.
Ni nini ambacho umejifunza zaidi kutokana na Maisha Hatimaye yanayorushwa kupitia Morning Star TV na Morning Star Radio?
Ndio ambacho nimejifunza kuhusu Maisha Hatimaye ni jinsi mienendo kabisa ya maisha yetu tunatakiwa tuendeje ili tuweze kulisifu jina lake ipasavyo.
Kwa majina ni kwa Shadrack Yoram, mwanakamati mkutano huu wa Maisha Hatimaye, kituo cha Nyahanga SDA.
Pengine nini sasa mwitikio wa Maisha Hatimaye kwa mwaka wa 2018?
Kwa kweli mwitikio umekuwa mzuri sana ukizingatia kituo hiki kimekuwa na wanafunzi zaidi ya 100 kila siku tumekuwa tukihudhuria hapa wanajifunza, na hata hivi baadhi yao Sabato iliyopita wamebatizwa.
Juma la mwisho sasa la Maisha Hatimaye, unawaambia ni sasa wananchi wote kwa ujumla wa Kahama?
Ninawaambia kwamba kwa kweli mafundisho sio ya kukosa, waendelee kuhudhuria. Nimejaribu kufanya utafiti, nimegundua baadhi ya watu wana vituo kwenye majumba yao, wanafuatilia mafundisho yetu vizuri, na wengine wamefungua vituo ambao hata usio imani yetu wana vituo hivi wanaendelea kujifunza neno la Mungu.
Kwa jina naitwa David Keromba, ni mshiriki wa kanisa la Nyahanga. Tunajifunza vingi kutoka Maisha Hatimaye na tunazidi kubarikiwa kwa kutoka na mahubiri ya Maisha Hatimaye.
Tazame mbele palipo usalama, hatimaye maishani kwa Yesu.
Kutoka hapa wilayani Kahama ni mimi Faustini Game Galafoni, Morning Star Radio.
Anaitwa Faustini Galafoni kutoka pale mkoani Shinyanga. Alikuwa anafuatilia swala zima la Maisha Hatimaye ambayo mikutano imehitimishwa pale jana, wakati ukiwa kwenye juma la mwisho la mikutano hii aliweza kufuatilia hilo na kuweza kutuandalia habari hiyo hapo. Asante sana kutoka hapo ulipo, Bwana Faustini kutoka hapo Kahama mkoani Shinyanga.